Maisha haya tunadharauliana. Haki sijawahi kuona. Yaani unidharau mimi ukidhani kwamba mimi ndio wewe, naomba tufanyane masiara. Ukinifanyia masiara na mimi nakufanyia mbwa. Piteni basi nyie. Mpaka mnani. Wampite mwenye pikipiki. Pita hapo. Safi tu homeboy. Hao ndo watakaosindikiza kwenye msafara bwana, sio watu wa kuwadharau. Lengo na nia na madhumuni ya kukusimamisha hapa, nataka nikupe habari njema, ila najua lazima tu itakuuma. Sitaki kuona machozi, tutakosana. Uliniona mi wa nini? Wenzako kumbe walikuwa na wazo watanipata lini. Naoa, naoa, najua imekuuma, lakini pole, sina cha kukusaidia. Na pia tu nikwambie, nafasi bado ipo. Kama unajuta, nafasi bado ipo, japokuwa nishafikia process kubwa na tumepeleka makadi manini na watu washachanga. Yaani nimepeleka kadi sehemu 4 tu, watu washachanga tayari. Sitawakataza uje, na kama ndugu zako watakuwepo nao waje, au wewe kama una mabadiliko ya mawazo kichwani, nafasi bado ipo. Mimi naweza nikabadilika, yule nikamwacha, au akawa mke wa pili. Ni wewe tu. Wewe unafikiriaje?
Hivi Steven, una akili kweli wewe? Eh? Hivi nikufanye nini wewe? Kwa sababu kwa mkuu nishakupeleka. We staff kushakuwa kama geto lako. Mbona wewe kijana ni mtukutu hivi? Unataka tukufanye nini sasa hivi? Eh? Tukupeleke jela watoto au? Una shida gani we kijana? Hivi umelelewaje kwenu wewe? Eh? Naongea na wewe. Hivi unapata ujasiri gani wewe ukome kumtongoza mwalimu wako? Unapata ujasiri gani wa kuja kunivimbia hapa? Eh? Na suspension tumekupa. Unataka nini tena? Utuharibie shule au? Yaani in short unatoa pia ujasiri wa kuja kumsimamisha mwalimu wako kama hivi, unaniambia maneno kama hayo. Mbona una adabu wewe? Maraba. Eh? Maraba mjambo? Maraba.
Ah, mimi mnanipita kuniamkia mwezi. Hao ndio watakao kukimbilia ubwabwa. Na si, hapo ngoja nikwambie kitu, sawa? Unajua sisi watu wenye nyota tunaonekanaga wabaya sana. Sasa hapa kosa langu nini? Mimi niko tayari kula hasara milioni 60, milioni 15 zile nilizofanya maandalizi ili nikuchukue wewe. Saizi wewe unaniambia mimi sina haki. Na haya nenda kaseme. Nenda kaseme ulio.
Bado hujajua nini maana ya elimu. Bado hujajua umuhimu wa elimu. Siku ukiujua utakuja kukumbuka shuka wakati kumekucha.
Na wewe hujui umuhimu wa ndoa. Utakuja kukumbuka kujifunika shuka kumesha kucha. Sura limejikunja tu unataka kuoa nani? We piga bakuli la teke la hela hivyo hivyo.
Alafu tukimwendekeza huyu. Bwana shobo na walimu huyu. Anataka nini kwa na walimu?
Ina maana Steven umjue akili zake zilivyo mbovu.
Oa babu, oa njoo fanya haraka basi.
Lione kwa. Lione linavyokuja hilo. Kwa shapu basi bro, vipi?
Mbona fula fula vipi? Shida nini tuenzao?
Afu liko serious kabisa lione.
Wewe unacheka nani namcheka? Nani namcheka? Nitakufinya shingo hiyo nikuue na una hamu ya kuzikwa. Nani namcheka? Unajua unavyoumizwa na mapenzi afu unacheka cheka tu. Unacheka. Wewe unamuelewa huyo?
Hivi ndugu yangu una akili kweli wewe? Unataka kumpenda mwalimu wako, una akili wewe?
Kama mapenzi ni kitu gani mpaka nafikia hatua ya kunitoa roho? Jamani, nampenda.
Unavuta bangi, skanka au nini? Hata kama bangi unaisingizia, bangi haipo hivi.
Unatumia nini? Mavi ya punda nini? Eh? Mimi sikuelewi, mimi mwenyewe muuni, lakini wewe uni wako unao kwa kijinga jinga. Unaenda kumpenda mwalimu wako anakusaidia nini mwalimu? Yaani mwalimu anakufundisha unaendelea kumletea mapenzi mwalimu wako atakufundisha. Acha ujinga bwana, tuwai miogo kule.
Hem, tuondokeni bana miogo bana, tunachelewa.
Yes, teacher.
Ehe. Sogea.
Shikamoo mwalimu.
Mara hapa. Sogea hapa, wewe ndio usalimii. Wewe ndio jeuri. Nendeni shuleni. Ndio.
Ah, unakimbia mtoto wa kiume wewe. Wewe laini wewe. Bwana nyeso waungwana wewe, si tulikuwa wote tunashindwa kumaliza tatizo kwa pamoja. Acheni unyonge nyinyi.
Wewe dili na mimi kwanza, unajitutumua, si ndio? Ni mbabe.
Afu eti wewe unakaza kabisa eti mwanaume wewe dem tu. Fatuma wewe. Fika sehemu za wauni unaweza ukaolewa wewe, unaogopa ogopa tu.
Umemaliza? Umemaliza? Steve, tunaongea mara ngapi kuhusu wewe? Tunakuita ofisini mara ngapi kuhusu wewe? Kuhusu ujinga wako na aina ya takataka ambazo unazifanya hapa shuleni. Wenzio unasalimia, wewe usalimii. Umekuwa fuga vindevu kidogo.
Emo nani mwalimu? Tushikane vitu vyote, sio kuingiliana kimwili sasa. Hey, wewe naona unataka kingine, unanitaka vingine ujue. Haya, mimi siwezi kuongea sana, mimi kuangalia tu. Gusa vitu vyote. Emo acha kuchokonoa mwili wa mtu basi. Mwalimu, mimi nakuheshimu, naomba tuheshimiane.
Kwa hiyo unamaanisha unaweza kupiga na ngumi, si ndio? Kwanza nakulia akiba. Shika simu hapa. Nenda kwa Mangi kaiweke, alafu tukutane nyumbani. Sawa? Nenda kaiweke kwa Mangi kwanza. Tukutane nyumbani. Maana wewe unajifanya mtukutu.
Wapi dukani?
Dukani pale unapoweka chaji hapo nyuma aandike Ticha Baisa kama kawaida. Tutakutana. Wewe unajifanya unapiga piga jimu umekuwa na vindevu nini?
Maisha haya tunadharauliana. Haki sijawahi kuona. Yaani unidharau mimi. Ukidhani kwamba mimi ndio wewe, naomba tufanyane masiara. Ukinifanyia masiara na mimi nakufanyia mbwa.
Steven, umepasua simu yangu.
Sio simu tu, ukiendelea kufuatilia maisha yangu hata wewe mwenyewe nitakupasua.
Hivi umezaliwa umejizaa? Pumbavu.
Afu sikiliza teacher. Wengi wamepoteza uhai wao hivyo hivyo kiboya boya. Wafikiri hapa kijijini hapa mjini teacher, changamka. Kila sehemu unaziba, kila sehemu unaziba wewe. Mtu asitake mapenzi, unaziba sehemu. Mtu asijiachia achia aenda kanunue vitu ale anenepe, unaziba.
Mtoto aina gani wewe? Wewe Steven Musa wewe.
Wewe umetoka unafundisha vijijini huko, unakuja hapa mjini unahisi watu wanaenda hivyo. Sasa na shule ukidogo tu kajichanganya ukaenda kuto fya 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 sijui unaongea nini darasani. Na kuzima.
Hivi wewe mtoto wa aina gani wewe? Umevunja simu yako. Nimekuvumilia mengi. Steven, nimekuvumilia mengi lakini hili siwezi. Wewe unizime mimi wewe?
Mimi siongei mara mbili. Siongei. Jichanganye. Nakupasua hicho kichwa bwana ndugu wangu. Mimi sina akili nitakupasua. Sogea.
Wewe unavuta bangi wa Steve wewe?
Wewe naona hunijui vizuri wewe. Njoo. Piga hatua ya pili. Piga hatua ya pili msenge.
Si vizuri.
Ondoka bwana, mimi sina utani na wewe. Nitakupasua, njoo tena. Njoo, njoo. Njoo, njoo. Njoo kama unajifanya na nini?
Wewe. Wewe.
Nini? Kama mimi nitakupa nini?
Abdu hili jiwe wewe.
Nini?
Unapiga mwalimu wewe.
Ngoja.
Na nini wewe?
Hebu ngoja nini
Unapiga mwalimu wewe?
Unapiga mwalimu mshe.
sasa mnaingilia vitu msivyovijua nyinyi?
Tusivyovijua nini?
Ngoja niite vidono, ngoja niite vidono.
Amevunja simu yangu huyu. Ha?
Hivyo vidodo viite vizuri sasa.
Hebu tulia.
Yaani wewe hawa ndo wale wanafunzi ambao tunatakiwa tuwapeleke.
Umesikia? Umesikia, unajua ilikuwaje? Unasikia jamaa yangu?
Unasikia mwalimu? Ndio.
Unasikia jamaa yangu nani?
Wewe sema.
Yaani mwalimu Kaka hapa mwenyewe akanizumu hata nataka kunyang'anya hela mimi nisiende chooni.
Mwalimu wako wewe.
Yaani umesikia?
Pumbavu. Umevunja simu yangu pale.
Sasa mwalimu sikia.
Hujanisalimia.
Ngoja msikilize basi, mtu anaongea.
Wenzio wamepita pale.
Ongea we kaka wa nyuma, niachie sikimbii.
Mwalimu sikia. Yaani wewe kwa taarifa yako, taarifa zako hapa mtaani zimezagaa. Unasumbua walimu shule, hutulii. Mwalimu unamponda mawe, tumekuona, eh? Unaponda walimu, unataka ufundishwe na nani? Wizara inaleta walimu kwa ajili ya kufundisha, alafu unatokea mbwa mmoja unaidharau wizara, unaponda walimu walioletwa na wizara kwa ajili ya kuleta elimu mtaani, kwa ajili ya kuleta wasomi waweze kuendeleza taifa hili. Huyu mimi nishawahi kumuonaona, nilikuwa sijamjua vizuri. Inaonekana shule kawashinda, eh? Huyu polisi ndo anafaa.
Amezidi. Sikiliza, sikiliza.
Ngoja kwa nini? Ngoja, wema ngoja.
Pale amevunja simu yangu. Achilia kuvunja simu. Jiwe bila kulikwepa lingenivunja kichwa. Watoto wenzio wamepita hapa kwa adabu kabisa.
Ringe kuvunja vipi kajiwe kadogo kare?
Wewe mwalimu anaongea na unabisha.
Ngoja. Mwalimu,
Twende peleka shule huyu.
Sasa mwalimu wako anakusumbua wewe.
mwalimu uwa, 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 uwa muone,
Tangulia mbele. Twende.